In the service of the county government of Nyamira.
Na polisi mjini Nakuru wamewakamata watu 16 wanaoshukiwa kuwa wanachama wa genge sugu la majambazi. Washukiwa hao walikamatwa na bunduki bandia, visu na vifaa vya mawasiliano. Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Peter Ndanye anasema wahalifu hao walikamatwa baada ya operesheni iliyofanyika maeneo ya Nakuru Mashariki na Magharibi. Wakazi wa maeneo hayo ya Nakuru wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa usalama na ujio tena wa magenge ya majambazi. Watu hao 16 watafikishwa mahakamani siku ya Jumatano.
Hiyo mtu anaficha uso. Hii mtu.
Tumekuwa na operation ambayo imekuwa ikiendelea, lakini jana tumeweza kufanikiwa kushika wahalifu 10 ambao walikuwa wamezuiliwa hapa Nakuru Police Station na 6 kule Ronda Police Station. Wote wamefika hapa, wote kwa ujumla ni 16 ambao tuko nao hapa. Tumeweza kuwashika na vifaa tofauti tofauti, vifaa butu, imitation za bunduki, those are toy pistols. Tumeweza kuwashika na visu, bangi na vifaa za kutumika kusokota bangi, vifaa mingi tu ambavyo tumeweza kuwashika nazo. So tuko hapa, kesho watakuwa wanafikishwa kotini na hii operation itaendelea. Kumekuwa na mambo hapa na pale kusema magengo yamerudi, lakini nashukuru wananchi wameweza kutupa taarifa kwa wakati ufaao na tumeweza kumove the speed, na ndio maana tumefanikiwa kupata hawa 16. Vile tunavyoongea pia saa hizi operation inaendelea mchana, itaendelea mpaka usiku, na ni siku zote we want to sustain and maintain the operation so that at least the people living within Nakuru County are safe and they can go about doing their business in the manner that is supposed to be.
Kwingine, kwa wanafunzi 95 kutoka shule ya upili ya wasichana.